Sana wakati ambao tunakwenda kukusifu Jehova. Takasa mioyo yetu tusimama na kusema tusifu kunawapasa walio haki. Takase Jehova, sifa yetu ikapate kibali machoni pako. Naenda kutukuza na kukubariki Yesu. Utukufu, heshima na nguvu na uweza ni vyako. Nami ninayaacha yote mikononi mwako kupitia jina la Yesu. Amina.
Amen. Basi fungua tenzi namba 27. Ukimaliza kwa ushirikiano utaimba nyimbo moja. Namba 27 tenzi. Mungu ni pendo, pendo watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, pendo watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni Mama Kevi, karibu tusalimie.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawapenda. Japo wengine siwafahamu, mimi ni wa hapa. Amina. Mimi ni mtoto hapa hapa. Naitwa Mama Kevi kama alivyosema, au jina langu mimi ni Violet. Amina. Hao wazee huku ni wazee wangu hao. Wamenilea, wamenibatiza wao. Yaani kwa hiyo nimekulia hapa. Amina. Nashukuru kwa sababu bado mnaendelea, na mimi niombe tuendelee, na mimi bado pia naendelea. Amina. Mungu awabariki.
Shangilie kwa makofi. Basi niulize kama yupo mwenye ushuhuda jioni ya leo apunge mkono. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nimesimama mbele za Mungu na mbele za kanisa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoendelea kuyatenda katikati ya maisha yangu pamoja na familia yangu. Ilikuwa wiki iliyopita siku ya Jumatano, nilishinda salama, nikaandaa kazi yangu vizuri, nikalala vizuri. Imefika ile mida ya saa ngapi, saa 9 tunayoamkaga, nikaamka nikajiandaa, saa 10 nikatoka, tukaenda na gari tukapakia mzigo, tukaenda tukafika mjini. Tulipofika wakaja wale vilega wakashusha, maana wanapajua mezani kwangu. Nikaambia mimi natangulia, haya, nikaenda nikatandika vizuri, nao wakafika. Lilikuwa tu roba moja la hoho. Meza yangu ina urefu kama huu hapa hivi, ila ni pana kidogo, maana tunakaa mle mle juu. Kama una kiti unakaa, kama ndoo nini tunakaa. Basi wakafika pale, kaambia wekeni kwa huko nyuma tumwage, wakaweka, tukachana, tukamwaga, wenyewe wakaondoka. Lakini pembeni yangu pia hivi kuna mwingine anauza njegere, kijana mmoja hivi, nikamkuta ameshafika na yeye ameshaandaa vitu vyake amekaa. Basi na mimi nikawa nimemwaga pale, nimesimama juu ya meza sasa najiandaa ili nianze kupanga kwa mafungu mafungu, maana huwa tunapanga kwa mafungu mafungu. Basi wakati nimesimama pale niliona, nilihisi, maana sikuona, nilihisi kama hii miguu yangu miwili imeshikwa hivi kwa huku chini karibu na vidole. Sasa nataka kubetuliwa hivi ili nianguke kule mbele. Na mimi nikawa kama najikaza hivi, najikaza, lakini baadaye niliishiwa nguvu, yani nilishindwa nguvu, nikabetuliwa nikaenda kuanguka huko. Nilianguka umbali wa meza kutoka hapa labda.
Tunaona habari za kufurahi siku zote katika furahi katika Bwana siku zote, lakini jioni tuendelee na umungu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umungu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuweze kupitia hapa asubuhi, palitokea maswali yalikuwa naulizwa. Umungu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunaangalia asubuhi, bahati nzuri kwenye Sunday School tukaona muda umetuacha, tukaona tumalizie pale, lakini sasa hivi jioni hii tuone umungu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tupo pamoja eh? Tujaribu kuona hapo, tujikumbushe umungu wao ule wa tunajua kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, alafu kuna Mungu Roho Mtakatifu. Sasa tuanze moja kwa moja kipengele cha kwanza, umungu wa Baba. Hiyo moja hiyo. Somo nasema umungu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini sasa tuanze na kipengele cha kwanza, umungu wa Baba. Katika Ukristo wetu tunaamini kwamba Mungu wetu ni mmoja, ameumba mbingu na vyote vilivyomo, ni mmoja, lakini katika nafsi tatu.
Nafsi tatu hizo zote ni Mungu mmoja. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaanza na Mungu Baba au Mungu wa Baba. Kwanza tuone maana ya neno Baba. Maana ya neno Baba. Kwa nini tunamuita watu wasema Baba wa mbinguni? Mungu Baba. Baba yetu wa mbinguni. Biblia ina maneno kama hayo mengi sana. Maana ya neno Baba, tusema kama umeandika maana ya neno Baba, tusema neno Baba lina maana ya kuwa wa kwanza au mwanzilishi wa kitu fulani. Ukiona unamuita mtu huyu ni baba au watu wanamuita baba, maana yake kwamba huyo ndio wa kwanza alafu mwanzilishi wa kitu fulani. Wale watoto wanaotakiwa kuwaita wazazi, hasa baba nyumbani, baba. Baba anakuwa peke yake. Baba huyu, mtu huyu anakuwa peke yake, anaamua kupata mama. Akipata mama anapata watoto pale. Yeye ndiyo mwanzilishi wa hiyo familia na mama pia ni mwanzilishi wa hiyo familia. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba neno baba lina maana ya kuwa wa kwanza au mwanzilishi wa kitu fulani. Kwa hiyo mtu ukimsikia anaitwa baba, maana yake huyu ni mwanzilishi wa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ameanzisha kitu fulani huyu, aidha cha kawaida, aidha cha huku kwa Mungu. Kwa mfano kwenye Biblia kuna mtu mmoja, kuna watu wengi wanaitwa baba kwenye Biblia, lakini kwa kile alichokianzisha. Mungu ni baba kwa sababu yeye ndio mwanzo wa ulimwengu wote na vyote, ndio maana anaitwa baba. Tanzania hapa tuna baba yetu wa taifa la Tanzania. Alikuwa anaitwa jina lake nani? Jina lake kabisa kamilifu Julius Kambarage nani? Nyerere. Kwa nini? Mwanzilishi wa uhuru wetu, mwanzilishi wa vijiji, siasa ya ujamaa. Miaka ile watu walikuwa wanakaa kule kule kule, watu wataishi vizuri. Akaanza kutukusanya hivi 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 hivi, na ndio maana huyu baba alikuwa baba mzuri kwa wakati wake. Nchi nzuri kama Tanzania hii, sijui kama kuna mfano wake, ina amani kwa sababu watu wake tumechanganywa makabila yote. Hapa unaona kina James, watu kutoka wapi kule? Kwa lakini anakaa hapa kama yuko Kagera. Bwana asifiwe sana. Wengine kutoka sehemu nyingine, kutoka sehemu nyingine, tunaishi kwa umoja na tuna lugha yetu moja tunazungumza ya Kiswahili. Lakini kila mtu hapa lugha yake. Mliona asubuhi wakati tunaambia, hebu kila mtu ataje ile ulisikia ambavyo ingekuwa shughuli. Lakini baba wa taifa hili na kushirikiana na aliokuwa nao siku hizo, huenda walikaa wakasema tuweke lugha yetu. Na sijui walipataje, walitengenezaje, hiyo inabidi usome kwenye vitabu vya vinavyohusu historia ya Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Kiujumla tunayo hiyo, na ndio maana unasikia hata sasa kwenye vyombo vya habari kila mara wamemweka kuleta zile hata kipande cha hotuba yake. Maana kuna watoto wanazaliwa Tanzania, wa Tanzania hawakumuona, hawamjui. Hata hapa wengine hawamjui, lakini wengine mlimuona uso kwa uso. Wengine mmeishia labda kumuona kwenye picha. Baba mwanzilishi wa siasa nini, mambo ya hapa Tanzania kwetu. Sasa Mungu ndiyo kwa nini tunamuita Mungu? Biblia imejaa Mungu Baba, Mungu Baba, Baba yetu, kwa sababu pia ni mwanzilishi wa sisi wanadamu. Amen. Na ukisoma, huo ni mfano tu, Mwanzo 4:20. Mwanzo 4:20 utamkuta baba huyu, Mwanzo 4:20 alafu na ule mstari wa 24. Eti Biblia inasema huyu alikuwa baba wa nini? Wewe acha asome atasikia. Na asema Manuru leo anasoma au ana Biblia au ule dogo soma hapo. Soma. Mwanzo 4:20 alafu 20 na mstari wa 21. Huyu alikuwa anaitwa baba kwa sababu gani? Baba wa nini huyu tunayemsoma hapa kwenye Mwanzo?
Ni mfano tu kileta nini? Soma baba.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 20.
Alafu na ule wa 21.
Naona nasema Ada akamzaa.
Unasoma Mwanzo 4 kweli?
Mwanzo 4.
Haya, twendeni, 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 twendeni. Tusome, twendeni tusome, twendeni tusome.
Ada akamzaa Yabali.
Yabali. Ni Yabali.
Huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama.
Huyu mtu alipozaliwa yeye alikuwa mwanzilishi wa kukaa kwenye mahema na kufuga wanyama.
21. Na jina la nduguye aliitwa Yubali.
Ndugu ya jina ndugu yetu Yubali.
Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
Huyo naye ndio mtaalamu mwanzilishi wa masuala ya kupiga vinubi na filimbi, si ndio? Kwa hiyo unaona Biblia inaonyesha neno baba ni neno la heshima. Neno la nini? Heshima. Unapomta mtu baba unakuwa unaelewa, ndio maana hata wao humu makanisani si baba yetu wa kiroho. Manake huyu alianzisha, yani ndiyo ameniletea habari ya kwa, au amenilea habari ya hii imani nilionayo, anaitwa baba, heshima. Kwa hiyo ubaba huu unagawanyika, mwingine baba wa familia, si ndio? Kule kwenye familia yako mbaba wewe ni ndio mwanzilishi wa hiyo familia. Hata tunapowafungisha watu ndoa tunasemaje? Tunasema hivi, mimi Jagusi Kaijage nakupokea wewe, nani yule anaitwa jina? Nakupokea wewe Christina uwe mke wangu wa kuoa wa halali tangu hivi leo. Alafu kuna neno lingine pale nasema niliyekuchagua. Akizungumza mwanamama alisema nakupokea wewe Jagus. Mimi Kristo napokea wewe Jagus uwe mke wangu wa kunioa, niliyekukubali. Na tofauti hapo. Yeye niliyekuchagua, huyu anasema niliyekukubali. Kwa hiyo mmoja alimchagua mwingine, mwingine akakubali ule uchaguzi. Sio yeye alimchagua yule. Kwa hiyo baba alimwanzilishi. Hapo vinaeleweka hivyo. Hawezi hapa na mimi niliyekuchagua.
Akikuchagua yeye,
Haipo, haipo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tungeshachagua. Yaani tungeshachagua. Lakini hatuchagui. Pale tunasubiri tuchaguliwe tukubali. Tungeshachagua. Kwa hiyo niliyekuchagua wewe, afu anasema niliyekukubali wewe. Maana yake wewe yule sasa ni baba. Ameanzisha hata hiyo program ya kwamba nataka tuwe pamoja. Haya, hiyo ni mfano tu. Kwa hiyo ngoja tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfano wa pili ukisoma katika kitabu cha nafikiri Yohana 8:8 utakuta maandiko yanazungumzaje pale Yohana 8:8 kuhusu swala hili la baba. Kwenye Biblia unasikia Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hawa waliitwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, waliitwa baba, baba Mungu, baba wa imani. Hebu soma Yohana 8:8. Kwa nini anaitwa baba?
Yohana sura ya 8 mstari wa 8. Akasema, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Sawa.
Mstari wa 9.
Umeisha huo 8:8?
Ndio.
Luka 3:7. Luka 3:8, samahani. Luka 3:8.
Luka sura Ya 3 mstari wa 8.
Sura ya 3 mstari wa 8.
Sura ya 3 mstari wa 8. Nao unasema, basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kuminua Ibrahimu watoto wa.
Asante. Waisraeli walijua kwamba wao wanao baba yao wanaitwa nani? Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa nini walimuita baba? Kwa sababu ni wazee walioanzisha taifa hilo la Israeli. Alikuwa tu ile Mesopotamia huko Iraki, nchi wanayoabudu tu wadudu, hakuna Mungu wa kweli. Mungu akamwita, toka Ibrahimu, acha huko kwenu, nenda mahali nako kutuma uende huko. Hakujua nenda wapi. Kuna ndugu yake kwanza, ndugu zake aliwaacha, akamwamini. Kwa hiyo watu huko ndio umetoka. Kanisani kwako vipi? Utaendelea kusali pale au utaanza kusali hapa? Nikusaidie. Kaambia mzee, mimi nimeomba kusaidiwa tu, lakini sio kwamba kwa kuwa sasa hutaki kuja kusali hapa, basi sitakusaidia. Nikaondoka, nikainuka zangu mimi nikaondoka, karudi kuendelea na mambo mengine, kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndio kumtegemea Mungu. Kwa hiyo picha zile zikachika. Kwa hiyo Mungu ni baba. Nini nimesema? Wa upendo kwa waumini, si ndio? Yohana 20:17 anatupenda. Huyu ni baba wa ukweli sana. Kwa kweli ni baba wa ukweli. Hebu tusome tu hapo 20:17 alafu tuishie hapo. Tutaacha umungu wa Yesu na umungu wa Roho Mtakatifu tutauacha kwa sababu nashuhudiwa nyinyi mwende nyumbani kaendelea na majukumu mengine ikiwa saa 11:30 na inazidi kidogo inatosha, tutakuja tena. Soma baba.
Yohana 20:17.
Amen. Soma.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Sawa.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
Sawa.
Naye ni Baba yenu. Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Sawa. Haya maneno aliyasema nani? Haya maneno Yesu aliyasema baada ya kufufuka. Alipofufuka akakutana na Mama Mariamu, akataka amguse. Akamwambia usiniguse kwa kuwa bado sijapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu ninyi. Nataka kupaa kwenda kwa Mungu ambaye ni Mungu yenu, Mungu wenu ninyi. Sasa sikia, Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu. Anamuita Mungu Baba. Biblia imejaa sana hata maombi yake, Baba, kazi uliyonituma nimemaliza. Baba, nakuja kwako. Baba, kikombe hiki kiniepuke. Lakini kama sitakavyo mimi, utakavyo wewe. Na hiyo speech za nani? Za Yesu kwa Mungu Baba. Sasa amefufuka.